Wadau katika sekta ya magari ya masafa marefu wameanza kulalama wakisema kuwa sheria mpya za usafiri ili kudhibiti virusi vya korona zina ubaguzi. Tobias Chanji yupo na baadhi ya madereva na viongozi katika kaunti ya Mombasa, na sasa tusikilize yanayojiri. Kwako Tobias.
Wao SACCOs wenyewe wataamua whether katika individual matatu zao wataweza kucharge kitu kidogo, ama wataamua wenyewe hawataki kucharge, na hiyo pesa wakicharge pia ni yao wenyewe, haiendi kwa mtu, lakini pengine kulipa gharama ya zile chemicals. And the county government, what they need to do is to just simply come and certify ya kwa kweli hiyo matatu imekuwa fumigated, iwekwe hiyo sticker ya fumigation. That makes it faster, more efficient, because now we will have 18 points. The next part, and this one now involves the whole country. Section 2 of the Statutory Instruments Act require, and I don't know sometimes who is the one who has advised government, but Section 2 of the Statutory Instruments Act require that any guidelines need to come to Parliament. After they've already come to Parliament, then they go to the relevant committee of Parliament. After going to the relevant committee of Parliament, the whole House, which is now the representatives of Kenyans, then can be able to make a decision whether it is a worthy guideline or not a worthy guideline. And that is in the spirit of the Constitution, that is in the spirit of ensuring that we follow the laws in this country. Secondly, there should have been some form of public participation. There was no public participation at all. Hakuna public participation ambayo kwamba imeweza kufanywa. So what we are saying, hizi regulations, and this applies, by the way, across the board. Hizi regulations za kusema ya kwa matatu zianze kupakia watu badili ya 14 upakia watu 10, badili ya watu 30 pakia watu less than that. They've reduced ile sitting capacity by 40%. In the process of that, you have basically increased the cost of transport by that extra 40% at a worse time like this. Na ile ambayo kwamba mi nasema tu ya kuwa, and I've been on the forefront in talking about having some form of equality. And when Parliament opens, we will raise this matter. But for now, ikiwa the airline industry worldwide, IATA have come up with regulations that every country should waive off social distancing. And unapata mtu anasafiri kwa muda wa masaa na there's no social distancing. All they have to do is ensure that they are masked up. Je, hapa ambako kwamba ni Mombasa, mtu akitoka stage ya kwanza mpaka ya pili, ikizidi sana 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 kutoka stage moja mpaka nyingine, haizidi dakika 10 mpaka 15 umeweza kumaliza. Why should we have that? And then now there are other regulations ambazo kwamba wameziweka katika hizi guidelines that are not only applicable in law, but they're also not feasible at all. Huwezi kuniambia ya kwa kila passenger hawa watu sasa waanze kuweka manifest of every passenger anaingia katika hiyo matatu. In fact, these regulations, which not only are they not legal because they've not passed through Parliament, they've not passed through. Na haiwezekani ya kuwa wanasema ya kuwa these regulations were done as a basis of an emergency, kwa sababu hizi ni za Julai mwaka 2020. Leo tuko Januari mwaka 2021. That period of emergency has already lapsed. By now they should have regularized these particular guidelines that they had in mind. So mimi nimewaambia, na tayari we have cases where watu wameenda kotini, and in the process of going to court, the courts have declared that there's no such law, but it is still being used. So what is happening right now, katika security apparatus yetu kuna wale ambao kwamba ni wazuri, na katika security apparatus zetu tuna wale ambao kwamba ni wanaona ya kuwa kila sekta ni toll station. So what is happening right now, because of such actions and inactions, what is happening ni kwa watu sasa, madereva saa zote anaona wazi ya kuwa ataenda ndani siku nzima, siku ya pili atolewe, lakini ikifika vile ama atoe kitu kidogo. So it has become a hassle for people to be able to grow. And I'm insisting again, the role of government is to ensure that it facilitates its citizens to be able to make money. In that way is the only viable solution for us to bring back our economy back to its feet. The SGR has had no, and the MGR as well, has had no level of social distancing. And that is a government entity.
The growth in the SGR sector with the public transportation system, which is something I laud na nawapongeza kwa jambo hilo, has actually grown by 10.8% during the pandemic. Katika wakati huu ambao kwamba ilikuwa ni tatizo kubwa zaidi, public transport ya SGR imekuwa na asilimia 10.8, 10.8%, which translates to billions. So if that can be able to be applicable katika sekta nyingine, kwa nini sio applicable huku? So these are the two major issues which is hurting. Kuna mambo mengine ambayo kwamba wamenielezea, yale ambayo kwamba tutaweza kuyafanya sasa kwa sasa ni hayo ya fumigation, na mimi pia nimewaambia wazee wangu na ndugu zangu hapa ya kwa hata if it is necessary we will arrange and facilitate training ya hawa madereva wote na conductors wote waweze kuelewa umuhimu ya mtu akiingia ndani ya matatu awe na ile barakoa yake, na mtu akiingia kama ni sheria fulani ziweze, mtu akiwa na dalili za homa uweze kumwelezea kwa umakini. So all these things tutafanya na kufacilitate kuarrange the 18 circles, kila madereva wao na makondakta wao waweze kufanyiwa training hiyo. But for now, in the event that this is going to continue, and if at all it continues, then we will take the responsibility of getting the courts to actually say that this is a null and void document. You can't even say it is illegal because there was no legality that was used to even pass this. So this is a document that could have been spread through a WhatsApp group. Hii ni document ambayo kwamba probably some blogger aliamua kuisambaza because it has no basis. There is no legal basis at all. There is no signature by the CS in charge. Hii kitu haijaja bunge. In the process of haikuja bunge, ikiwa kweli imetoka kwa huo waziri na haikuja bunge, then what that means is that even the process that was used to try and regularize and legalize such a document was not followed, which makes it once again null and void. Asanteni.
Kwa majina